God has not called us to do ordinary things.
Mungu hajatuita kufanya mambo ya kawaida,
Because in ordinary things, we do not need an extraordinary God.
kwa sababu mambo ya kawaida hayamuhitaji Mungu asiye wa kawaida.
Hallelujah.
Amen.
Good morning.
Habari za asubuhi.
Today we are going to talk about running with horses.
Leo tunasema kwa habari ya kukimbia na farasi.
Today we want to talk about running with horses.
Leo tunataka kusema kwa habari ya kukimbia na farasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
As an introductory scripture, we are going to read Jeremiah chapter 12, verses 5a.
Yeremia 12 mstari wa 5 sehemu ya A.
Jeremiah chapter 12, verses 5a, the first part of Jeremiah.
Yeremia 12:5 sehemu ya mwanzo.
If thou hast run with the footmen and they have wearied thee, then how canst thou contend with horses?
Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi?
Now, we are living in very interesting times.
Tunaishi katika nyakati za ajabu sana.
And I believe with all of my heart that God is conscripting soldiers.
Na ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu anatengeneza wanajeshi.
Because for God to do what he wants to do,
Kwa sababu ili Mungu aweze kufanya kile anachotaka kukifanya,
he is going to use people.
lazima awatumie watu.
In times past, I have said,
Kwa nyakati za nyuma nimesema kuna aina mbili za watu.
there are two kinds of people. There are those who wait for things to happen,
Kuna wale ambao wanasubiri mambo yatokee,
and there are those who cause things to happen.
na kuna wale wanaosababisha mambo yatokee.
Now, today we want to talk about running with horses.
Leo tunataka kusema kwa habari ya kukimbia na farasi,
Or if you like, I want to say doing the supernatural.
au kama ukipenda nitasema kutenda maajabu,
Or being able to go beyond what is considered normal as per our capacities.
au kwenda kwa kile ambacho tunaweza sema ni zaidi ya kawaida inayotarajiwa kwa uwezo wetu.
And as a title to it,
Na kama kichwa cha habari
I am saying contending for God's purposes in prayer.
ninasema kwa habari ya kuzing'ang'ania au kuyang'ang'ania makusudi ya Mungu katika maombi.
Now, we must know
Sasa lazima tufahamu katika kila kizazi
in every generation and for every kind, for every people,
na kwa kila watu
there are purposes of God
yapo makusudi ya Mungu
that are tied to seasons and times
ambayo yameunganishwa katika majira na nyakati
and for the benefit of those people.
na kwa faida ya watu wale.
There is the mind of God for every circumstance.
Kuna ile nia ya Mungu au wazo la Mungu kwa kila hali.
And for those things to happen,
Na ili hayo mambo yatokee,
God partners with people so that those people can articulate those things
Mungu hushirikiana na watu ili wale watu waweze kuyasema yale mambo katika kizazi chao.
in their generation. And so to bring out this context,
Ili sasa kuleta muktadha huu,
I want us to look at one man, Elijah, sorry.
nataka tumwangalie mtu mmoja Eliya.
We want to see Elijah and how in his generation
Tunataka tumuone Eliya na namna katika kizazi chake
he contended for the purposes of God.
aling'ang'ania makusudi ya Mungu.
Now we all know this scripture, James chapter 5 verse 17.
Sisi wote tunafahamu andiko hili la Yakobo 5:17.
But let's just read it.
Lakini tulisome
James 5:17
Yakobo 5 mstari wa 17.
and 1 Kings 17:1.
Na pia tutasoma Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza.
So we will start with 1 Kings 17:1.
Tutaanzia Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza.
Because this is where our story starts.
Kwa sababu hapa ndipo hadithi yetu inapoanzia.
1 Kings 17:1.
Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza.
It says, And Elijah the Tishbite, who was of the inhabitants of Gilead, said unto Ahab, As the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years, but according to my word.
Mstari wa kwanza, Wafalme wa Kwanza 17. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
James chapter 5 verse 17.
Waraka wa Yakobo 5:17.
James chapter 5 verse 17.
Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 17.
It says, Elias was a man subject to like passions as we are, and he prayed earnestly that it might not rain, and it rained not on the earth by the space of 3 years and 6 months.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Now, we see in 1 Kings,
Katika Wafalme wa Kwanza tunaona, hatumuoni akiomba, tunamuona akitamka.
we don't see him praying. We see him declaring. He makes a declaration.
Yeye anatoa tangazo.
But James 5
Lakini waraka wa Yakobo sura ya 5
gives us more understanding to see that
inatupa uelewa zaidi kuona
even before he could declare, he prayed.
kwamba kabla ya kutamka aliomba.
So it's not just a declaration.
Kwa hivyo sio tamko tu,
It was intercession.
lakini ilikuwa ni maombezi.
Then he made a declaration.
Alafu baada ya maombezi akatoa tangazo.
Now, many people think
Sasa watu wengi hufikiri
that Elijah just decided to pray that there would not be rain.
kwamba Eliya tu aliamua aombe kwamba kusiwe na mvua.
Today, I want us to examine these scriptures
Leo ningependa tuchunguze andiko hili,
and see that Elijah was not just doing things for the sake of doing them.
tugundue kwamba Eliya wala hakufanya mambo mradi ayafanye,
He was not just flexing his spiritual muscles.
wala hakuwa tu akitunisa ile misuli yake ya kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to read one more scripture and then we can start now our discussion.
Napenda nisome andiko lingine moja alafu tuanze mazungumzo yetu.
1 Kings 18:36.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's with regards to this.
Inaendana na haya.
1 Kings 18:36.
Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36.
Hallelujah.
Amina.
It says this: And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known this day that thou art God in Israel, and that I am thy servant, and that I have done all these things at thy word.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Now, the reason why I went back there, I wanted to just give us context.
Sababu ya kurudi pale nilitaka nikupe muktadha.
At this point, he is making a prayer, another prayer,
Hapa ana ombi lingine.
and he wants to request God for manifestation and restoration.
Anaomba Mungu ajidhihirishe na alete urejesho.
But he is also revealing in his prayer
Lakini katika maombi yake anafunua
that all he had done,
kwamba yote aliyoyafanya,
the scripture please,
hilo andiko tafadhali,
at the last part of the scripture,
ile sehemu ya mwisho ya hilo andiko,
he says, I have done all these things at thy word.
katika huo Wafalme wa Kwanza 18:36 inasema, nimefanya haya yote kwa neno lako.
Meaning it wasn't just Elijah deciding to do these things.
Haikuwa ni Eliya tu akiamua kufanya haya.
He was inspired and led by God
Alivuviwa na kuongozwa na Mungu kwa sababu ya kusudi.
because of purpose. And that's the purpose I want us to examine today.
Na hilo ndilo kusudi ambalo ningependa tuliangazie leo
As we prosecute this topic that contending for the purposes of God.
tunapofafanua mada hii ya kuyang'ang'ania makusudi ya Mungu.
Now, so the setting of this story,
Sasa mazingira ya habari hii
it comes on the backdrop of a state of apostasy in Israel.
inatokea katika kipindi cha kuanguka kwa Israeli.
The Bible tells us that Israel was the nation of God.
Biblia inatuambia kwamba Israeli ilikuwa taifa la Mungu.
And they were called to serve and live according to the purpose and will of God.
Wakawa wameitwa ili waishi kulingana na kusudi la Mungu.
And then there comes a time when they have a new king called Ahab.
Na ikaja wakati ambapo walikuwa na mfalme mpya ambaye alikuwa anaitwa Ahabu.
And Ahab married a woman called Jezebel.
Na sasa huyu Ahabu akawa amemuoa mwanamke aliyeitwa Jezebeli.
And this woman was used by the enemy to institute a new religion in Israel.
Mwanamke huyu akatumiwa na adui kuanzisha dini mpya kule Israeli.
So that's the setting.
Kwa hivyo hayo ndio mazingira ya haya.
So we are going to read, we're going to look at scripture. We're going to look at that story.
Tutaangalia habari ile.
We can't go through the whole chapter,
Hatuwezi kupitia sura nzima,
but I will encourage you to take time
lakini nitakutia moyo utumie muda
and read the entire First Kings
usome Wafalme wa Kwanza yote,
chapter 18, verse 1 to 46.
hiyo sura ya 18 ambao ni mstari wa kwanza hadi wa 46.
I will encourage you at your own time to read it. But
Kwa muda wako soma Wafalme wa Kwanza 18 yote.
today we are going to pick some scriptures from there
Ila leo tutakuwa tukichukua baadhi ya maandiko hapo
and discuss them in relation to contending for the purposes of God.
na tutayazungumzia kuendana na kuyang'ang'ania makusudi ya Mungu.
So for those of you who like to read your Bible,
Kwa wale ambao mnapenda kusoma Biblia zenu,
most likely most of us know Deuteronomy chapter 28.
inawezekana sisi wote tunafahamu Kumbukumbu la Torati sura ya 28.
In Deuteronomy chapter 28,
Katika sura ya 28 ya Kumbukumbu,
verse 1 to 14,
mstari ule wa kwanza hadi wa 14,
Moses speaks about the blessings of keeping covenant.
Musa anazungumzia zile baraka zinazopatikana kwa kutunza maagano.
And then verse 15 to the end,
Mstari wa 15 hadi mwisho
he speaks about the curses that come from breaking covenant.
inazungumzia laana zinazotokana na kuvunja agano.
And amongst those curses that come from breaking covenant,
Na miongoni mwa laana hizo zinazotokana na kuvunja agano,
if you look at Deuteronomy 28:15,
ukiangalia Kumbukumbu 28:15
and then Deuteronomy 28:23 and 24,
na ukaangalia pia Kumbukumbu hiyo hiyo 28 mstari wa 23 na 24,
Leviticus 26:18 to 20.
na ukaangalia pia Mambo ya Walawi 26:18 hadi 20.
One of the consequences of breaking covenant was drought.
Mojawapo ya matokeo au madhara ya kuvunja agano ilikuwa ni njaa, kiangazi.
God had told the children of Israel
Mungu aliwaambia wana wa Israeli
that if you do not keep my covenant,
kwamba msipolinda na kutunza agano langu, mojawapo ya mambo yatakayotokea,
one of the things that will happen, I will make the sky as brass or iron,
nitafanya anga ziwe kama chuma
and I will withhold rain from you.
na nitawazuilia mvua.
So because of the apostasy caused by Jezebel,
Sasa kwa sababu ya anguko lililotokana na Yezebeli,
we see Israel under this setting.
tunamuona Israeli katika mazingira haya.
And it did not just happen.
Na haikutokea tu yenyewe.
God had to raise someone to come and declare it.
Ilibidi Mungu amuinue mtu aje aitangaze.
And so we are not just seeing Elijah declaring that there shall not be rain.
Na kwa hivyo hatumuoni tu Eliya akitamka kwamba hakutakuwa na mvua.
No.
Hapana.
He was led of God to do so.
Aliongozwa na Mungu kufanya hivyo.
So let's go through scripture.
Tupitie maandiko sasa.
First Kings 18.
Wafalme wa Kwanza 18.
I will read it in this sequence. I will read First Kings chapter 18. I will read verse 1, and then I will read verse 17 to 24. Then I will finish with verse 30 to 46.
Nitasoma mstari wa kwanza, alafu 17 hadi 24, nitamaliza kwa 36.
So I'll read the verse 1. It says, "And it came to pass after many days that the word of the Lord came to Elijah in the third year, saying, Go show yourself unto Ahab, and I will send rain upon the earth."
Mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya siku nyingi neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Verse 17 to 24, it says this, "And it came to pass when Ahab saw Elijah, that Ahab said unto him, Art thou he that troubleth Israel? And he answered, I have not troubled Israel, but thou and thy father's house, in that you have forsaken the commandments of the Lord, and thou hast followed Baalim. Now therefore, send and gather to me all Israel unto the Mount Carmel, and the prophets of Baal 450, and the prophets of the groves 400, which eat at Jezebel's table. So Ahab sent unto all the children of Israel, and gathered the prophets together unto Mount Carmel. And Elijah came unto all the people and said, How long halt ye between two opinions? If the Lord be God, follow him. But if Baal, then follow him. And the people answered him not a word. Then said Elijah unto the people, I, even I, only remain a prophet of the Lord, but Baal's prophets are 450 men. Let them therefore give us two bullocks, and let them choose one bullock for themselves, and cut it into pieces, and lay it on the wood, and put no fire under. And I will dress the other bullock, and lay it on wood, and put no fire under. And call ye on the name of your gods, and I will call on the name of the Lord. And the God that answers by fire, let him be God. And all the people answered and said, "It is well spoken."
Ikawa Ahabu alipomuona Eliya, Ahabu akamwambia, "Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?" Naye akajibu, "Si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, "Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye." Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, "Mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao wakajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu."
And then the last, Yeah, continue, finish.
Watu wote wakajibu, okay. Watu wote wakajibu wakasema, "Maneno haya ni mazuri."
Ni vyema. Then we'll go to the last part, verse 30 to 46.
Tutaenda sehemu ya mwisho 30 hadi 36.
And Elijah said unto all the people, "Come near unto me." And all the people came near unto him. And he repaired the altar of the Lord that was broken down. Not that he repaired the altar. And Elijah took 12 stones according to the number of the tribes of the sons of Jacob, unto whom the word of the Lord came, saying, "Israel shall be thy name." And with the stones he built an altar in the name of the Lord, and he made a trench about the altar, and as great as would contain 2 measures of seed. And he put the wood in order and cut the bullock in pieces and laid him on the wood and said, "Fill 4 barrels with water and pour it on the burnt sacrifice and on the wood." And he said, "Do it a second time." And they did it the second time. And he said, "Do it a third time." And they did it a third time. And the water ran around about the altar and filled the trench also with water. And it came to pass at the time of the evening offering, at the time of the evening offering of the evening sacrifice, at the time of the offering of the evening sacrifice, that Elijah the prophet came near and said, "Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known this day that thou art God in Israel, and that I am thy servant, and that I have done all these things at thy word." We had read that scripture. Hear me, O Lord. Hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their hearts back again. Then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice, and the wood, and the stones, and the dust, and licked up the water that was in the trench. And when all the people saw it, they fell on their faces, and they said, "The Lord, he is the God. The Lord, he is the God." And Elijah said unto them, "Take the prophets of Baal, let not one of them escape." And they took them, and Elijah brought them down to the brook Kishon and slew them there. And Elijah said unto Ahab, "Go, get thee up, eat and drink, for there is a sound of abundance of rain." So Ahab went up to eat and to drink.
And Elijah went up to the top of Carmel, and he cast himself down upon the earth and put his face between his knees and said to his servant, "Go up now, look towards the sea." And he went up and looked and said, "There is nothing." And he said, "Go again 7 times." And it came to pass at the seventh time that he said, "Behold, there ariseth a little cloud out of the sea like a man's hand." And he said, "Go up, say unto Ahab, prepare thy chariots and get thee down, that the rain stop thee not." And it came to pass in the meanwhile that the heaven was black with clouds and wind, and there was a great rain. And Ahab rode and went to Jezreel. And this is now the scripture about contending with horses. And the hand of the Lord was on Elijah, and he girded up his loins and ran before Ahab to the entrance of Jezreel.
Aha, mstari wa 30 hadi ule wa 46. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Angalia hilo andiko, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litaitwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu ya mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara mbili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, ukaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Sasa hili andiko ni kwa kichwa cha habari cha kukimbizana na farasi. Mstari wa 46, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Now, the Bible says, 2 Corinthians 10:4,
Katika Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4,
for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and every high thing that exalteth itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ, and having in readiness to revenge all disobedience when your obedience is fulfilled.
kwa maana silaha za vita vyetu sio za mwili, lakini zina uweza katika Mungu kuangusha ngome.
They are not carnal, but they are mighty through God to pulling down strongholds.
Kikiangusha kila wazo na kila kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila wazo, kila fikra imtii Kristo, na kuwa tayari kulipiza kutokutii pale utii wetu ukitimilika.
Christ. What? This covers this story well.
Hii hapa inajumuisha habari hii vizuri,
Because idolatry was a stronghold.
kwa sababu ibada ya sanamu ilikuwa ni ngome,
And because God is a God of justice,
na kwa sababu yeye Mungu ni Mungu wa haki.
for those of us who are here on Wednesday,
Kwa wale ambao tulikuwa hapa Jumatano,
the consequences of him supervising justice,
matokeo ya yeye kusimamia haki
there had to be a recompense or a payment
ilibidi pawepo na malipo au adhabu
for that apostasy.
kwa sababu ya anguko lile.
And so what God was trying to do,
Kwa hivyo sasa alichokuwa akijaribu kufanya Mungu,
he wanted to bring restoration.
alitaka kuleta urejesho.
And for him to bring restoration, there had to be a change of heart.
Ili aweze kuleta urejesho, ilibidi pawepo na badiliko la moyo.
If you like, there had to be revival.
Kwa maneno mengine, kama unapenda, palihitajika uamsho.
In my mind, I feel like the idolatry had gone on for so long,
Katika mawazo yangu ninahisi kwamba ibada hii ya sanamu iliendelea kwa muda mrefu sana,
to the point that there are some people who were doing it from a place of innocence.
kiasi kwamba wengine walikuwa wakifanya ibada ya sanamu bila kujua.
They have been born in a nation
Walizaliwa katika taifa
that has more than one God,
ambao lina zaidi ya Mungu mmoja,
and they don't see a problem with that.
na wala hawaoni tatizo katika hilo.
And so when God is raising up Elijah,
Kwa hivyo Mungu anapomuinua Eliya,
one of the things that I notice is one, Elijah was passionate about true worship.
mojawapo ya vitu ninavyogundua ni kwamba Eliya alikuwa na shauku kubwa kwa habari ya ibada ya kweli,
And that speaks to specificity.
na hiyo inazungumzia umakini,
That God visits us in the areas of our passion.
kwamba Mungu hututembelea katika maeneo ya shauku yetu,
And he uses us in the areas of our passion.
na yeye hututumia katika maeneo ya shauku yetu,
That he will stir you up in the area of your passion
ya kwamba atakuchochea katika eneo ambalo una shauku kubwa.
to see things that other people do not see.
Utaona mambo ambayo wengine hawayaoni,
And to have convictions that are not ordinary.
na utakuwa na msukumo ambao sio wa kawaida,
And to believe extraordinarily.
na kuamini isivyo kawaida,
Because for us to do the impossible,
kwa sababu ili tuweze kufanya yasiyowezekana, ili tuweze kukimbia na farasi,
for us to run with horses, we cannot be the same with everyone
hatuwezi kufanana na kila mmoja,
and then bring extraordinary solutions.
alafu tutarajie kuleta matokeo ya kawaida.
Your mind and your heart
Mawazo yako na moyo wako na mahali ulipojiweka lazima iwe tofauti, lazima uone tofauti, lazima uamini tofauti,
and your disposition must be different. You must see different. You must believe different. Because our faith is what gives God capacity.
kwa sababu imani yetu inampa Mungu uwezo.
God's ability is constant.
Ndiyo, uwezo wa Mungu haubadiliki,
But we must have capacity within ourselves
lakini lazima tuwe na uwezekano ndani yetu
to contain the things that God wants to do.
kubeba mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya.
If you don't believe that God can raise the dead,
Kama huamini kwamba Mungu aweza fufua mfu,
or let's say people believe God can raise the dead,
tuseme hivi, watu wanaamini Mungu aweza fufua mfu,
but people don't believe that God can use them to raise the dead,
lakini hawaamini kwamba Mungu aweza watumia wao kuwafufua wafu.
then do not expect God to use you to raise the dead.
Basi usitarajie Mungu akutumie.
It must enter into your heart and mind
Lazima iingie katika moyo wako na mawazo yako
that the things that God wants to do,
kwamba vitu anavyotaka kufanya Mungu yanawezekana,
they are possible, that they can be taken from the spiritual realm of
yaweza kuchukuliwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kimiujiza,
the supernatural realm and be harnessed into the natural.
yakaletwa katika ulimwengu wa asili, sababu hapo ndipo mwanzo ulipo wewe kumwamini Mungu kwa mambo hayo.
Because that is the beginning point of you believing God for those things. If you are not believing God for greater, then your current reality is as far as you'll go.
Iwapo humwamini Mungu kwa makuu, uhalisia wako wa sasa ndio hapo umeishia.
If you don't believe God for greater,
Kama humwamini Mungu kwa zaidi,
if you don't believe that God can do more,
humwamini Mungu anaweza fanya zaidi, wala usitarajie uamsho.
then don't expect revival. Or if God brings revival, he will bring it through someone else, and then you'll just have to be a beneficiary.
Au kama Mungu akileta uamsho, atauleta kupitia mtu mwingine, na wewe tu utafanya kufaidi.
So when God wants to do anything, he looks for a man.
Kama Mungu akitaka kufanya chochote, anamtafuta mtu.
And when I'm saying a man here, I mean a man, whether it's a male or female.
Ninaposema Mtu kwa Kiswahili iko vizuri ni wa kike wa kiume.
That's why in Ezekiel the Bible says, and I sought for a man
Na Ezekieli inasema nimemtafuta mtu atakayesimama katika pengo atengeneze daraja.
who will stand in the gap and repair the breach. If we don't see God in the capacity that he wants to be seen,
Kama hatumuoni Mungu kwa kiwango anachotaka tumuone,
if we don't see the manifestation of his move,
hatuoni madhihirisho ya mtembeo wake,
it is not because God does not have power.
sio kwa sababu Mungu hana uwezo,
Neither is it because God does not want to do the same.
na wala sio kwa sababu Mungu hataki kutenda.
It is because there is a breach.
Ni kwa sababu kuna kitu kimevunjika, kuna mgawanyiko,
There is a divide. There is something that is stopping.
kuna kitu kinachotuzuia.
So in the principle of sowing and reaping,
Katika kanuni ya kupanda na kuvuna,
men sow their actions and their faith, and that brings consequences on earth.
watu hupanda matendo yao na imani yao, na hiyo huleta matokeo duniani.
So for Israel, they had parted from the ways of the Lord and started worshiping Baal.
Kwa Israeli waliondoka katika njia za Bwana, wakaanza kumwabudu Baali.
The Bible is telling us that the priest of Baal,
Biblia inatuambia kwamba kuhani wa Baali
they even sat at the table of the king.
walikuwa wanakaa katika meza ya mfalme.
So it was like it was the religion of the day.
Ilikuwa kama ndiyo dini ya siku hizo.
And so the worship of Baal was entrenched into the politics of the day.
Kwa hivyo ibada ya Baali ikawa imeingizwa hadi kwenye siasa za siku zile.
And so because of God's mercy, and he wanted to bring about restoration, he looked amongst the people of Israel to see who amongst them has a passion
Na kwa sababu ya huruma za Mungu, na alitaka alete urejesho, akaangalia miongoni mwa Waisraeli kuona ni nani miongoni mwao mwenye shauku ya kumwabudu Mungu wa kweli.
for worshiping the true God. And he found Elijah.
Akampata Eliya.
And so the Bible says the word of the Lord came to Elijah.
Biblia inasema neno la Mungu likamjia Eliya,
And he instructed him on things to do.
akampa maagizo ya nini cha kufanya.
The first thing was to shut down the heavens.
Cha kwanza ilikuwa ni kuzifunga mbingu.
He did not start with praying for rain.
Hakuanza kuombea mvua,
He started by closing the heavens.
alianza kwanza kufunga mbingu.
And all this was designed towards bringing the heart. The objective was not to make the people suffer.
Na lengo halikuwa ili watu wateseke, hapana.
No. The objective was to remind them there is a God.
Lengo ilikuwa ni wakumbushwe kwamba kuna Mungu.
And so when Elijah is saying, there, he tells the king, there will not be rain until I say so.
Sasa Eliya anaposema, anamwambia mfalme, hakutakuwa na mvua hadi nitakaposema.
He had prayed.
Alikuwa ameshaomba na Mungu alimwagiza aombe.
God had instructed him to pray. So he went and prayed and said, Lord, we are praying that there will not be rain.
Na kwa hivyo akaenda akaomba akasema, Mungu tunaomba isinyeshe mvua.
And because God is a God of justice, he had to prosecute his request
Na kwa sababu yeye ni Mungu wa haki, ilibidi afanyie kazi ombi lake
in the understanding of what God says about this circumstance.
kwa uelewa wa Mungu anasema nini kwa hali hii.
That's why I gave you the scripture about Deuteronomy 28, 15,
Nilikupa andiko lile la Kumbukumbu 28:15
15, 23 and 24.
mstari wa 23 hadi 24,
Where God says, if you break this covenant,
ambapo inasema ukivunja agano hili,
one of the consequences is this.
mojawapo ya matokeo yake ni haya.
So I'm assuming that maybe Elijah prayed and said, Father,
Na fikiri labda Eliya aliomba akasema, Baba,
as a nation we have broken your covenant.
kama taifa tumevunja agano lako, kwa hivyo ninakuomba zifunge mbingu hadi watu hawa wajue
So I am asking you to shut the heavens until these people know that serving Baal is not right.
kwamba kumtumikia Baali sio sahihi.
And then God tells him it's okay.
Na Mungu akamwambia hiyo imekaa vizuri.
Then he comes to Ahab and tells him,
Kwa hivyo akamjia Ahabu akamwambia,
there shall not be rain until I say so.
hakutakuwa na mvua hadi kwa neno langu.
So the Bible says in the space of 3.5 years,
Kwa hivyo Biblia inasema kwa miaka 3.5 hakukuwa na mvua.
there was no rain. Now, for a carnal man like Ahab,
Kwa mtu wa mwilini kama Ahabu,
he was thinking that Elijah is the problem.
alianza kufikiri mwenye mtaabishaji ni Eliya.
That's why when they met in chapter 18, he called them the troubler of Israel.
Ndio sababu katika sura ya 8 wanapokutana akamuita, wewe mtaabishaji wa Israeli.
But according to Elijah and according to God,
Lakini kulingana na Mungu na Eliya,
Ahab, Jezebel, and the worship of Baal was a problem.
Ahabu, Yezebeli na wale waliokuwa wakiabudu Baali ndio ilikuwa tatizo.
And because God is a God of justice,
Na kwa sababu yeye Mungu ni Mungu wa haki,
he couldn't just forgive sins
hangesamehe tu dhambi
and bring rain without satisfying the principles of justice.
na alete mvua pasipo kuridhisha kanuni za haki.
So the first thing that he was looking for was to bring a change of heart.
Kwa hivyo cha kwanza alichokuwa akitafuta, alitaka badiliko la moyo lipatikane.
He wanted to bring a change of heart.
Alitaka kuleta badiliko la moyo.
There are spaces we cannot walk in
Kuna maeneo hatuwezi kuyatembelea
if we don't have the right attitude.
kama hatuna moyo mzuri.
There are spaces we cannot walk in
Kuna nafasi hatuwezi kuzitembea kama hatuna mkao mzuri wa moyo.
if we do not have the right attitude. It is not just about the actions that we do.
Haihusiani tu na matendo tunayoyafanya, lakini ni ule moyo ulio nyuma ya yale matendo.
It is the attitude behind the action. And so what God wanted to do
Na kwa hivyo alichokuwa amekusudia kufanya Mungu
was to bring a transformation of attitude.
ni kuleta badiliko la moyo.
And so he gives Elijah the wisdom
Kwa hivyo anampa Eliya hekima,
to make a proposition of testing who is the true God.
anampa pendekezo la kupima Mungu wa kweli ni upi, ili kwamba watu wakigundua Mungu wa kweli ni upi,
So that when people discover who is the true God, they will not be told worship the true God.
wala hawataambiwa wamuabudu.
Because of a change of attitude,
Kwa sababu ya badiliko la hali ya moyo,
there will be a paradigm shift in their hearts
kutakuwa na mabadiliko ya fikra ndani ya mioyo yao itakayoyafanya wagundue wanapaswa kumwabudu Mungu wa kweli.
that makes them realize they have been worshiping the wrong God. So we see the setting of Elijah calling the people to Mount Carmel.
Na kwa hivyo tunamuona Eliya akiwaita watu pale katika mlima Karmeli,
Then he makes a proposition that we also see in verse 36 that it was not his idea, because he says, I have done all this according to your word.
na analeta pendekezo ambapo mstari wa 36 inatuonyesha, kwa sababu anasema nimefanya kulingana na neno lako.
And then when God responds, when the true God responds, the Bible says they fell on their faces.
Sasa Mungu wa kweli anapojibu, Biblia inasema kwamba walianguka usoni mwake wakamwabudu,
They worshipped actually. And they said, the Lord, he is God.
wakasema Bwana huyu ndiye Mungu.
And that is why they were not even afraid to catch the false prophets of Baal
Na ndiyo sababu hawakuogopa hata kuwaua wale manabii wa Baali na kuwaua.
and kill them. Why? Because remember, these were people who were sitting with the king.
Kwa nini? Kumbuka hawa ni watu ambao manabii hao walikuwa wakikaa na mfalme.
Under ordinary circumstances, the people who have the ear of the king, you don't joke with them. Eh?
Unajua kiukweli, kwa hali ya kawaida huwezi wachezea watu ambao huwa wanasikilizwa na mfalme.
Hey, imagine they are priests and they sit on the same table with the king.
Hebu fikiria, ni makuhani alafu huwa wanakaa mezani pa mfalme.
And then Elijah says, Wakamate wote.
Eliya anasema seize all of them.
And they were captured and killed.
Wote wakakamatwa wakauawa.
There was also a purpose for that.
Kulikuwa na kusudi la hilo.
Elijah was trying to make sure
Eliya alikuwa anajaribu kuhakikisha
that there will be no motivation to go back.
hakutakuwa na sababu ya kurudi nyuma.
In 2 Corinthians, we said punishing all disobedience once our obedience is complete.
Wakorintho wa pili tumeona ni kuadhibu, kupatiliza kutokutii kwetu pale utii wetu unapotimilizwa.
So what happened is that Elijah first dealt with the attitude of the heart.
Kwa hivyo Eliya kwanza alishughulikia hali ya moyo.
A second thing that happened in that sacrifice,
Cha pili kilichotokea katika dhabihu ile,
God had given a prescription to the children of Israel
Mungu alikuwa ametoa matibabu kwa wana wa Israeli
that for every sin there must be atonement.
kwamba katika kila dhambi lazima pawepo na upatanisho.
So that sacrifice was also serving as atonement.
Na kwa hivyo dhabihu hiyo pia ilikuwa inaleta upatanisho.
And that is why after that sacrifice, not only did the hearts of the people change,
Na ndiyo sababu baada ya dhabihu ile, sio tu mioyo ya watu iliyobadilika,
but their sin of idolatry was forgiven.
na dhambi yao ya ibada ya miungu mingine ilisamehewa.
And that's why a just God could bring back rain.
Na ndio sababu Mungu wa haki aliweza kuleta mvua tena.
Otherwise, without justice,
Kwa sababu bila haki
God could not go against justice. He's a just God.
Mungu wala asingekeuka msimamo wake wa haki, kwa sababu yeye ni Mungu wa haki.
Those of you who are here on Wednesday, we said, you cannot accuse God of being unjust.
Ambao tulikuwa hapa Jumatano tulisema hauwezi kumshutumu Mungu kwamba yeye sio wa haki.
In fact, the enemy, the accuser of the brethren,
Ukweli ni kwamba adui ambaye anaitwa mshtaki wa watakatifu,
this is the principle he tries to use most when he's accusing you.
hii ndiyo kanuni ambayo yeye huwa anaitumia anapokushtaki wewe.
He waits for you to break the principles of justice.
Anasubiri uvunje kanuni za haki,
And then he runs to God and says, Unaona.
alafu anamkimbilia Mungu anasema look at that.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so, once Elijah had brought restoration
Mara baada ya Eliya kuleta urejesho au uamsho,
or revival, then they could expect rain.
sasa wangeweza kutarajia mvua.
So Elijah proclaims and says,
Kwa hivyo Eliya anatamka, anasema nasikia sauti ya mvua.
I hear the sound of rain. Now, for many believers, you will stop there.
Kwa waamini wengi wangeishia hapo.
For many believers, you'll stop.
Waamini wangeachia hapo.
Because you expect that some things are automatic.
Sababu unafikiri mambo mengine tu yanatokea yenyewe.
That's why I told you at the beginning, there are those of you who wait for things to happen.
Niliwaambia pale mwanzo, kuna baadhi yenu ambao mnasubiri mambo yatokee,
And then there are those of you who make things happen.
lakini kuna wale wengine ambao wanasababisha mambo yatokee.
So after Elijah tells Ahab to prepare his horse and move quickly because he hears the sound of rain,
Baada ya Eliya kumwambia Ahabu ajiandae kwa sababu anasikia sauti ya mvua,
the Bible says he went into the position of the posture of prayer.
Biblia inatuambia akajiweka katika mkao wa maombi.
I don't know what he was praying.
Sijui alikuwa anaomba nini.
My mind tells me he was reminding God that
Mawazo yangu yananiambia
God is a covenant-keeping God.
alikuwa anamkumbusha Mungu kwamba wewe ni mtunza maagano,
He's a God who does justice.
wewe ni Mungu wa haki,
He's a God who gives mercy.
wewe ni Mungu wa huruma.
In fact, the Bible says his mercies triumph over judgment.
Maandiko yanasema kwamba huruma zake huzidi hasira au hukumu.
And so I don't know what he was telling God.
Kwa hivyo sijui alikuwa anamwambia Mungu nini, lakini alipokuwa akiomba akawa anamtuma yule mtumishi wake, hebu angalia kama kuna ishara.
But as he was praying, he kept sending his servant to go and look for a sign. One time, two times, seven times.
Mara ya kwanza, ya pili, hadi mara saba.
And then at the very end, when he sees a slight indication
Pale mwishoni alipoona tu ishara ndogo
that his prayer has been answered,
kwamba maombi yake yamejibiwa,
he gives a last warning to Ahab.
akatoa onyo ya mwisho kwa Ahabu,
And then the Bible says, and the hand of the Lord came upon Elijah.
na Biblia inasema mkono wa Bwana ukawa juu ya Eliya.
And he ran faster than Usain Bolt.
Akakimbia zaidi ya Usain Bolt.
We're talking about running with horses.
Kumbuka tunasema kwa habari ya kukimbizana na farasi.
God has not called us to do ordinary things.
Mungu hajatuita kufanya mambo ya kawaida,
Because in ordinary things, we do not need an extraordinary God.
kwa sababu mambo ya kawaida hayamuhitaji Mungu asiye wa kawaida.
God has not called us to be normal.
Mungu hajatuita tuwe wa kawaida.
If we are satisfied in being normal,
Kama tumeridhika kuwa kawaida,
we miss the opportunity of representing him.
tunakosa fursa ya kumwakilisha yeye.
The God we serve wants us to do extraordinary.
Mungu tunayemtumikia anataka tufanye yasiyo ya kawaida.
Wants us to go beyond human limitation.
Anataka tuende nje ya mipaka ya kibinadamu.
Wants us to declare, to believe, and to do things that will bring glory to his name.
Anataka tutamke, tuamini na tufanye mambo yatakayoleta utukufu kwa jina lake.
And so in this season, he is looking for people whose mindset
Katika majira haya anawatafuta watu ambayo namna yao ya kufikiri
believes that God can do more.
inaamini kwamba Mungu aweza fanya zaidi.
He's looking for people whose hearts are crying for more.
Anawatafuta watu ambao mioyo yao inalilia zaidi.
People who are saying like Elisha, where is the God of Elijah?
Watu wanaosema kama Elisha, yuko wapi Mungu wa Eliya?
Where is that God whose stories we have heard?
Yuko wapi Mungu ambaye tumesikia habari zake, aliyefanya 1, 2, 3?
Who did one, who did two, who did three? People who believe that if God says it, he can do it.
Watu walioamini kwamba kama Mungu amesema anaweza kufanya.
People who are believing for extraordinary.
Watu wanaotarajia miujiza, kwa sababu kwa yale yasiyo ya kawaida
Because in the extraordinary, then people will say, then truly there is a God.
watu watasema hakika yupo Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And so this contending that I am talking about,
Sasa kung'ang'ania huku ninakosemea
it will come in many faces.
itatokea kwa sura tofauti,
Where one, God tells you what you need to do.
ambapo kwanza Mungu atakwambia unahitajika ufanye nini.
But our topic of today is about contending in the place of prayer.
Lakini leo mada yetu ni kwa habari ya kung'ang'ania ukiwa katika nafasi ya maombi.
Where God reveals to you his heart.
Mungu anakufunulia moyo wake,
And then you wait on him and pray
alafu unamsubiri, unaomba
until he executes that which he wants to do.
hadi atende kile anachotaka kukifanya.
You wait, he reveals to you what he wants to do in your family.
Anakufunulia anataka kufanya nini katika familia yako.
He reveals to you what he wants to do in your generation.
Anakufunulia anataka kufanya nini katika kizazi chako.
He reveals to you his heart for how he wants to use you.
Anakufunulia anataka akutumie kwa namna gani.
How he wants to use your church.
Anataka kulitumiaje kanisa lako.
How he wants to use your ministry.
Anataka kuitumiaje huduma yako.
And then you contend in the place of prayer
Alafu unang'ang'ana katika nafasi ya maombi
until you see that thing come to pass.
hadi uone jambo hilo likitokea.
Because even though he has promised,
Maana ijapokuwa ameahidi,
he says the glory of the latter church shall be great.
anasema utukufu wa baadaye wa kanisa utakuwa mkuu.
There are some things that will not happen until you contend.
Yapo mambo hayatatokea mpaka uyang'ang'anie.
And I am beginning to see the relationship between faith,
Na ninaanza kuona mahusiano kati ya imani, Shauku na maombezi.
passion, and intercession. Because if that thing doesn't hurt you, if it doesn't move you, you will not care about it.
Maana kama hicho kitu hakikukereketi, hakikusumbui, wala hutajali.
There are people here, I was telling people in Wednesday, I think on Friday, there are people here, God speaks to them about the nation
Kuna watu hapa, nilikuwa nawaambia watu Jumatano au Ijumaa, kuna watu Mungu hapa huwanenea habari ya taifa kwa sababu wanalijali taifa, wana shauku kubwa na taifa.
because they care about the nation. They are passionate about the nation. You don't care about the nation.
Wewe hujali habari ya taifa.
You only remember to pray for the nation once in 3 years.
Unakumbuka kuliombea taifa mara moja kwa miaka 3, na ni pale tu kiagizo ufanye hivyo.
And that only when you have been told. And you wonder why God doesn't speak to you about the nation.
Unajiuliza kwa nini Mungu hakusemeshi habari ya taifa?
It's not your passion.
Sio shauku yako, hauna shauku na hilo.
You're not passionate about it. God is deeply passionate about spiritual matters.
Mungu ana shauku kubwa ya mambo ya rohoni,
And he translates this passion through the hearts of men.
na anaiweka shauku hii kupitia mioyo ya watu, watu kama wewe na mimi,
People like me and you who shall tap into this resource
ambao wataingia katika rasilimali hizi alafu kuileta katika uhalisia huu kwa maombi na kwa matendo, mahali ambapo tunamwamini Mungu.
and then bring it into this reality by prayer and by action. Where we believe God. David said, I would have fainted if I had not believed that I would see the goodness of the Lord in the land of the living.
Daudi anasema, ningezimia kama nisingeamini kuuona wema wa Bwana kwa nchi ya walio hai.
At the time he's saying this, all he had was passion
Kwa wakati anaposema vile, alichokuwa nacho tu ni shauku
that the goodness of the Lord was upon his life and that God would do something.
kwamba wema wa Mungu ulikuwa juu ya maisha yake na kwamba Mungu angefanya jambo.
He had the promise that he would be a king.
Alikuwa na ahadi ya kuwa mfalme,
But at that time he was in the wilderness by himself,
lakini wakati ule alikuwa jangwani peke yake, hakuwa na chochote cha kuonyesha, lakini alimwamini Bwana, alimwabudu Mungu, aliomba
having nothing to show for his life. But he believed in the Lord. He worshipped God. He prayed. And eventually it manifested.
na hatimaye ikadhihirika.
So there are things that God wants to do.
Yapo mambo Mungu anataka kuyafanya.
There are revivals. There are spaces that God wants us to walk in.
Kuna uamsho, kuna maeneo Mungu anataka tuyatembelee.
And this here is a conscription.
Na huu mwaka,
This year, what I'm saying here is a conscription. It's almost like a signing up to an army.
hili hapa ninalolisema ni kama kujiunga, usajili.
Usajili, yes.
Yes.
Yes, what God wants to do is He is stirring up the hearts of people
Kile Mungu anachofanya ni kwamba anaichochea mioyo ya watu washaukie zaidi, watake zaidi,
to desire more, to want more, to want to see God do all that, to receive from God all that He has for us.
waweze kupokea kwa Mungu yote aliyonayo kwa ajili yetu, na sio kwa wenyewe wenyewe,
And not in isolation, but also to be used of God
lakini utumiwe na Mungu
as the agent of what He wants to do.
kama wakala wa kile anachotaka kufanya.
There are yet healings that God wants to release.
Bado upo uponyaji ambao Mungu anataka kuachilia.
There are victories and deliverances that God wants to release.
Upo ushindi na ukombozi ambao Mungu anataka kuachilia.
The Bible says that the Son of Man was manifested to destroy the works of the enemy.
Biblia inasema mwana wa mtu alidhihirishwa aziharibu kazi za adui.
And we are the representatives of Jesus.
Na sisi ndio wawakilishi wa Yesu.
And so there are yet works of darknesses that we must destroy.
Na kwa hivyo bado ziko kazi za adui tunapaswa kuzibomoa.
And yet we are victims of that darkness.
Lakini sasa kwa bahati mbaya tumebaki kuwa wahanga wa giza hilo.
Instead of being the solution,
Badala ya kuwa suluhisho,
you find in the church Christians, believers,
unakuta kanisani waamini wa Kristo kuwa ni wahanga wa kazi za adui.
being victims of the works of the darkness. God help us.
Mungu atusaidie.
God is calling us higher.
Mungu anatuita kiwango cha juu zaidi.
Do you believe that God can still do?
Je, unaamini kwamba bado Mungu aweza kutenda?
Do you believe that God will do?
Je, unaamini kwamba Mungu atatenda?
Do you believe that God will use you to do?
Je, unaamini kwamba Mungu atakutumia wewe kutenda?
What are the passions and the desires that God has put in your heart?
Ni matamanio yapi na shauku ipi ambayo Mungu ameweka moyoni mwako?
What are the things yet unseen
Ni mambo yapi ambayo bado hayajaonekana ambayo Mungu amefanya halisi katika roho yako, ambao unajua haya yanawezekana?
that God has made realities in your spirit? That you know these things are possible. The impossible things that are possible.
Yasiyowezekana lakini yanawezekana.
The extraordinary things that are not normal to man.
Yasiyo kawaida ambayo sio ya kawaida kwa mtu, lakini unajua Mungu aweza na atafanya.
But you know that God can and God will. And then what are you doing?
Alafu sasa unafanya nini?
What is your place in contending until you see them?
Nafasi yako ni ipi katika kuyang'ang'ania mpaka uyaone?
Hallelujah.
Hallelujah.
We live in a generation where the nations of the world are like Israel at that time.
Tunaishi katika kizazi ambapo mataifa ya ulimwengu huu ni kama Israeli wakati ule.
People are not sure who the true God is.
Watu hawana uhakika Mungu wa kweli ni upi.
Those ones here say their God is okay.
Wale wanaovaa nanilii wanasema Mungu wao yuko sawa,
And then this other community in town, their God is okay.
na wale wengine jamii nyingine wanasema Mungu wao yuko sawa.
And people will even tell you that at njia zote, njia, you could have many routes, but all of them go there.
Ehe, na wengine watakwambia unaweza kuwa na vinjia vingi vyote vinaelekea sehemu moja.
It's the same thing where our God has been equated to other gods.
Ndio hicho hicho kwamba Mungu wetu amesawazishwa na miungu mingine,
Because there is nothing outstanding
kwa sababu hakuna kitu cha kipekee
in manifestation that separates our faith from theirs.
cha kudhihirisha ambacho kinatofautisha imani yetu na ya kwao.
We have a day of worship, they have a day of worship.
Tuna siku yetu ya ibada, wana ya kwao.
We sing and dance, and they sing and dance.
Tunaimba tunacheza, wanaimba wanacheza.
We give an offering, they give an offering.
Tunatoa sadaka, wanatoa sadaka.
We help the poor, they help the poor.
Tunasaidia maskini, wanasaidia maskini.
What's different?
Tofauti ni nini?
What's different?
Ni nini cha tofauti?
What's different?
Ni nini cha tofauti?
What do you have in your God
Ni nini ulicho nacho kwa Mungu wako
that you can declare without using words and arguments?
ambacho unaweza kukitamka bila maneno na kubishana?
And hapo ndo tumebaki. There are people who go for crusades. I don't know if it happens here, but I used to see it in Kenya.
Kuna watu wanaenda mikutano ya Injili, sijui inatokea hapa, lakini kule Kenya nilikuwa ninaona.
Muislam, okay, sio Muislam. One religion and the Christianity.
Ehe, ambapo unakuta dini moja na Ukristo.
Alafu ni crusade, ati ni crusade.
Ni mkutano wa Injili.
Alafu tunabishana, huyu ana hiyo Biblia yao, sio kama ni Biblia, ana kitabu chao na mimi na ya kwetu.
Aha.
Alafu tunaanza kubishana dini gani ndo sawa.
Then people start arguing which is better.
And people think that's okay.
Na watu wanafikiri hiyo ni sawa.
The God we serve wants to stand alone.
Mungu tunayemtumikia anataka kujisimamia.
The Bible says he will not share his glory with anyone.
Biblia inasema wala hatashiriki utukufu wake na yeyote.
When he manifests himself, people say that the Lord, he is God.
Akijidhihirisha, watu wanasema yeye Bwana ni Mungu.
Yani hakuna kubisha.
No questions.
Because what he does is not within the capacity of human ability.
Kwa sababu anachofanya hakiko ndani ya uwezo wa kibinadamu.
And that is why even Nicodemus told him, we know that you are from God because of what you do.
Na ndio sababu Nikodemo alimwambia Yesu, tunajua umetoka kwa Mungu kwa sababu ya matendo yatendayo.
That there is something about you that is above kawaida.
Yaani kuna jambo kwako ambalo it's beyond ordinary.
Yes. And so what am I saying? I am saying that God is calling us higher.
Ninachosema ni nini? Mungu anatuita juu.
We are believing God for revival.
Tunamwamini Mungu kwa uamsho.
We are believing God for greater things.
Tunamwamini Mungu kwa mambo makubwa.
And it's not just for the sake of, so that we say we are the people of greater works.
Na si ili tuseme jamani sisi ndo wale tunaotumiwa kwa mambo makubwa.
We say now we are going to change the name of this church to KICC Greater Works Ministries.
Kwamba tutabadilisha jina la kanisa iitwe KICC huduma ya matendo makubwa.
That neither is it about numbers.
Wala sio kuhusu hilo.
It is because God wants to do a transformation because the time is much spent.
Lakini ni kwa sababu Mungu anataka kuleta badiliko kwa sababu muda umeenda sana.
God wants a harvest.
Mungu anataka mavuno.
When we go under the power of God's manifestation,
Tukijiweka chini ya ule uwezo wa madhihirisho ya Mungu, wala hatutumii maneno mengi kuwashawishi watu.
we don't have to use a lot of words to convince people. The miraculous has a way of speaking to people.
Miujiza ina namna ya kuwasemesha watu,
You will not need to tell them, come to Jesus.
wala hatutahitaji kuwaambia wamjie Yesu.
I am reminded of the story of the woman at the well.
Ninakumbushwa hadithi ya yule mwanamke katika kisima.
The Bible says
Biblia inasema
Jesus did not send her to go and evangelize.
wala Yesu hakumtuma yule mwanamke akafanya uinjilisti,
But she said, come and see a man who told me everything I ever did.
lakini aliwaambia watu, njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu yote.
Are you believing God for more?
Je, unamwamini Mungu kwa zaidi?
Do you believe God can do more?
Je, unaamini kwamba Mungu aweza fanya zaidi?
What is your role in making sure that that more happens?
Kazi yako ni nini kuhakikisha hiyo zaidi inatokea?
That is what I am talking about.
Hicho ndicho ninachokisemea.
Contending.
Kung'ang'ania.
Contending for God's purposes in the place of prayer.
Kung'ang'ania makusudi ya Mungu katika ile nafasi ya maombi.
In summary,
Kwa kuhitimisha kwa ufupi, Warumi 8.
Romans chapter 8. Romans chapter 8.
Warumi sura ya 8.
Romans 8, 19 to 21.
8, Warumi 8, 19 hadi 21.
Romans chapter 8, verse 19 to 21.
Warumi 8, 19 hadi 21.
It says this: for the earnest expectation of creation waiteth for the manifestation of the sons of God. For the creature was made subject to vanity, not willingly, by the reason of him who hath subjected the same in hope.
Because creation itself also shall be delivered from the bondage of corruption into the glorious liberty of the children of God.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
We have been called to bring redemption to places of bondage.
Tumeitwa kuleta ukombozi katika maeneo ya vifungo.
We have been called to bring restoration.
Tumeitwa kuleta urejesho.
The Bible says where the Spirit of God is, there is liberty.
Biblia inasema alipo Roho wa Mungu pana uhuru.
And so as sons of God who are led by the Spirit of God,
Kwa hivyo sisi kuwa wana wa Mungu wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
wherever we go, we bring the liberty of God into those places.
popote tuendapo tunaleta uhuru katika maeneo hayo.
And so there are people and their circumstances that are under bondage, maybe sometimes of their will and sometimes not of their own will.
Kwa hivyo wapo watu, ziko hali ambazo zimefungwa, nyakati zingine labda kwa kutaka kwao au kwa kutokutaka kwao.
And that's why when we go to a situation,
Na ndio sababu tukiendea hali yoyote
we are supposed to bring a solution.
tunapaswa kuleta suluhisho,
But we cannot operate beyond the capacity that God gives us.
lakini hatuwezi kutenda zaidi ya ule uwezo ambao Mungu ametupa.
Therefore, we must depend on God to give us the capacity.
Lazima tumtegemee Mungu kutupa uwezo.
We must depend on God to breathe on us.
Lazima tutegemee Mungu aweke pumzi yake juu yetu.
We must depend on God to use us.
Tutegemee Mungu atutumie sisi.
I believe any other day,
Ninaamini siku nyingine yoyote ungemchukua Eliya na umwambie akimbie,
if you took Elijah and told him to run, he would run like any other person.
angekuwa na mbio kama za mtu wa kawaida.
But in that scripture, in conclusion, this is, if you look at 1 Kings
Lakini katika andiko lile, kwa kuhitimisha, ukiangalia hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 18
chapter 18 and verse 46,
mstari wa 46,
it says, and the hand of the Lord was on Elijah,
nasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
and he girded up his loins and ran before Ahab to the entrance of Jezreel.
akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Or if you like, he ran with horses.
Kwa maneno mengine ukipenda, alikimbia na farasi.
He did the supernatural.
Alifanya ya kimiujiza.
He did the extraordinary.
Alifanya yasiyo ya kawaida.
Why?
Kwa nini?
The hand of the Lord was upon him.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Haleluya. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi ya heshima na shukrani, kwa sababu sijui kama haya yanatosha, hayatoshi. Hebu fanya vizuri zaidi. Hiyo ni kwa ajili ya Bwana Yesu. Huwa mimi naambiaga watu kuna makofi, ngoja kidogo. Naambiaga watu kuna makofi ya mwenyekiti wa kijiji na labda ya mwalimu akiingia darasani.
There are claps for village chair and for let's thank God for speaking to us.
Hebu tumwambie Mungu asante kwa kusema na sisi. Piga makofi ya heshima kwa Yesu. Haleluya. Wewe ni Mungu peke yako, ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
Hallelujah. You alone is God, and there is none like you.
Nataka tufanye jambo moja kubwa.
I would like for us to do one great thing.
Sitamani maneno haya ambayo mtumishi wa Mungu amesema na sisi yaende bure.
I wouldn't wish these words that the man of God spoke to us to go in vain.
Nataka tufanye registration.
I want for us to do a registration.
Sijui kama mlimsikia akisema hapa.
I don't know if you heard him say.
Akasema tunafikia mahali pa kujiandikisha.
He said we are reaching a place whereby we are registering ourselves.
Tujiandikishe katika jambo hili.
We are registering ourselves in this.
Ya kwamba mimi Mungu ninataka unitumie.
That, Lord, I want you to use me.
Moyo wangu unatetemeka ndani.
My heart is trembling from inside.
Maneno haya aliyosema mtumishi wa Mungu ni mazito mno.
The words spoken by the man of God are heavy.
Nimemsikiliza nikaona kama ameongea maneno ya miaka 100.
I've listened to him. He's spoken words for hundreds of years.
Mahubiri yaliyofungamanishwa kwa miaka mingi.
It's words that are loaded.
Ninakuomba usiondoke hapa kama ulivyoingia.
Do not leave this place as you came in.
Hebu tujiingize katika jambo hili.
Let's get into this issue.
Nilipokuwa natafakari pale nikaona hivi.
I was meditating, I thought, I saw
Biblia katika kitabu cha Mathayo, katika ile sala ya Bwana, inasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
in the book of Matthew, in the Lord's Prayer, it says, Our Father who art in heaven, hallowed be your name.
Kuna hii point, mstari ule unaofuata pale.
In the following verse, it says,
Ufalme wako
your kingdom Come,
uje, na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni.
and your will be done on earth as it is in heaven.
Nikamfikiria Eliya, nikaona Eliya aligundua siri hii na alikuwa mjanja kurudi kwenye maombi.
And I thought about Elijah. Elijah discovered this secret. And he was smart to go back to the place of prayer.
Haisomeki kwa wazi, lakini Eliya wakati wote alirudi mahali pasiri palipoinuka,
It's not clear. But Elijah went back to the secret place, that lifted place, and prayed to God.
akamwomba Mungu, akarudi katikati ya watu, mambo ya ajabu yakatokea.
He went among the people.
Hebu gonga kifua chako, sema hivi, kwa nini isiwe mimi?
Amazing things happened. I touch your chest and say, why not me?
Sema na mimi, kwa nini isiwe mimi?
Why not me?
Kanisa la Mungu, ninaomba, wangapi wanatamani haya mafundisho mchungaji aliyotufundisha yawe wewe?
How many of you desire that this becomes a reality in your life?
Nani anatamani Mungu akutumie katika level ambazo dunia itasema yuko Mungu na mtu huyu?
That the Lord will use you in levels the world will say there is God in this person.
Hebu wakati huu twende mbele za Mungu wakati huu.
Let's go before the Lord.
Kwa maneno yako ongea na Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya. Mtukuze yeye. Mwambie hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Jiingize, fanya registration. Jiingize katika jambo hili. Wewe uwe Eliya wa kizazi hiki. Baba, ninalibariki jina lako. Ninakuja mbele zako. Wewe omba kanisa, fungua kinywa chako, acha kunitazama. Mimi ni mwanadamu wa kawaida kabisa, usinitazame mimi. Ongea na Mungu wakati ukitaka piga magoti. Ukitaka mwambie Mungu kitu ambacho inawezekana hakuna mtu amewahi kumwambia Mungu. Nimeshangaa maneno haya ya kwamba tunakimbia, lakini tunapowezeshwa na Mungu tunakimbia na farasi. Jamani, ninyi mnafahamu kuna kitu kinaitwa horsepower, nguvu ya farasi, mbio ya farasi sio ya kawaida. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba kanisa hili la KICC likawe kanisa ambalo litakimbia na farasi. Jamii za Tanzania zinakuhitaji wewe Mungu, twajikabidhi mbele zako Jehova. Rekoshe habari ya ndorobobo. Baba, ninakuita Baba, ninakuomba kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya mwanamume huyu. Maneno haya Baba yakawe maneno ya mwisho, tukabadilike Baba, tukawe watu ambao kizazi kitakuona. Kizazi hiki kimepotea, watoto wetu wanalawitiwa, watoto wetu wanabakwa, wanawake wanaonewa, lakini kanisa limebakia vile vile. Tumekuwa watu wa namna ile ile. Baba, komboa kanisa lako Baba, leta uamsho kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Tupe kukimbia Bwana, tupe kukimbia na farasi Yesu. Oh, rabashenda rabasha. Yesu, ninakuita, badilisha mwenendo wetu tunapokuwa makazini, tunapokuwa nyumbani, tukumbuke ya kwamba Bwana, sisi ni watumishi wako, sisi ni watoto wako. Umetuita Bwana, tulete tofauti katika Tanzania na dunia kwa jumla. Oh, tuandikishe Yesu, niandikishe, ninakuomba kuanzia siku ya leo nisifanye tena mambo ya kawaida, nifanye yale mambo ambayo ni ya juu ya uwezo wa kibinadamu. Ninakuamini Bwana, niko kwenye mimbari yako, niandikishe Baba, ninakusihi, mwandikishe mama yule, mwandikishe mtoto yule, tuondoe katika hali ya kawaida Yesu. Reshe kabashendara babo. Oh Jesus. Oh God Almighty, help us, oh God. Reshendara baba baba. Oh Mungu Baba, ninakutukuza, naliombea kanisa lako, namwombea kila mmoja wetu Baba. Tuache roho ya kupuuza, tuache roho za kuacha mambo, tupe kuyachukua maneno yako very serious Baba. Oh Mungu Eliya ndiye Mungu wetu. Sherakaya basaya na mash. Yese kerararararabos.